Kwa hiyo mshirikina akitaka atapoa. Lakini cha ajabu washirikina tunawaambia, cha ajabu washirikina tunawaambia, mnozifanya nazi ziwe ghali kule markiti au kule sokoni. Nazi zote zinakuwa ghali kwa washirikina. Lete nazi. Kwa hivyo pelekwe nazi. Sasa tulete nazi, wewe unataka kupika? Anataka kumkera Mungu wa kutumia nazi. Neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anazitumia vibaya. Lete nazi. Inaletwa nazi, inaandikwa maandishi ya Kichina na maneno ya Mungu humo humo na herufi za maneno ya ajabu ajabu, alafu naomba kaipige barabarani kwenye njia nne au njia panda, au kaipige chini ya mlango wa yule ulomkusudia. Kija asubuhi unataka kufanya usafi, unakuta nazi. Piga hapo. Napigwa pale, pa inapasuka. Alafu anaambiwa nuia hicho unachotaka, kishapasuka sema apasuke kama nazi ilivyopasuka hii. Eti halafu awe Muislamu huyo, halafu awe ndo kweli akifunga kafunga huyo. Tena watu wakiwemo kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na yeye kweli atakuwa yuko tayari huyu. Na wengine wanayafanya hayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ujanja wa kupata yale kutizamia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna. Hakuna ujanja huu. Kila mganga anaendewa. Kwa hivyo wapelekewe nazi, wazifanyie uharibifu, wapelekewe mbuzi, kuku, kazi yao fisadi tu. Lete kuku, na hujasikia hata siku moja lete kinyesi. Mbona hamsemi? Hebu semeni siku moja, tunakuoneni kwamba nyie kweli wachafu, washirikina wachafu. Ili tukuthibitisheni kwamba nyie ni wachafu, hebu siku moja waambieni hawa watu msionee haya, mwambieni letee kinyesi doo moja. Hakina tabu, kama watu nyumba 10 tu siku hizi kwa wanapopenda kula doo moja wanajaza la kinyesi, si ndio? Sasa mbona washirikina hawaombi kinyesi? Utasikia lete pombe, pombe wanaitaka. Lete mwanamke, mwanamke wanamtaka kabisa. Wangapi washaziniwa na washirikina? Mtizameni mpaka mfe, lakini kweli mpaka siku ya kuondoka kwetu hapa duniani, mtizameni, ama ni femia au nyie, lakini hili suala kweli watu washaziniwa mpaka mtu anaambiwa hii dawa ni hii dawa, ili iweze kufika uzuri itabidi umpate mwanamme. Mwanamke huyo anaambiwa itabidi umpate mwanamme aweke kwenye utupu wake, halafu akuingize nayo wewe. Mwanamke anaruka, sasa kama ni hivyo itabidi nimpe mume wangu. Kwa mumeo haitofaa. Sasa dawa gani hiyo ikiwa kwa mume haifai? Ili aambiwe basi njoo njaribu wewe. Ndio lengo lao. Na watu washapatikana. Anabakia kulia, babu ndo kantenda, akufanye nini? Mali ya mlevi huliwa na mali ya mlevi huliwa na. Najua kumbe mkiambiwa mambo yenu mnajua kama mali ya mlevi huliwa na mgema. Kwa hivyo wanaopenda ushirikina mlevi, yule mwenyewe mshirikina mwenyewe ni kama mgema. Kwa hivyo ukishalewa, yeye anatia mikono mifukoni, anakutoa pesa zote, anatoa anachotaka chochote.